Petit Mauzo na Fabrice Mauzo tuko nao hapa ndani. Mi kwanza kabisa natamani sana kujua neno hili Nalelayo lina maana gani?
Nalelayo ni sawa unaweza kumwambia mtu vile nakupenda sana, nakupendaga sana.
Nalelayo.
Yeah.
Kikongo hicho.
Yeah, hicho Kilingala hicho.
Aha.
Nakupendaga sana. Na ndio maana pale nilimwambia asheri oyebi nalelayo mombebe oyebi nalelayo my darling oyebi nalelayo ma chérie oyebi nalinga yo ozana kati ya motema a motema ozana kati ya motema motema. Yani pale namuita chérie, namuita darling, namuita baby, namuita chérie.
Aha.
Jinsi gani nakupenda uko ndani ya moyo, uko ndani ya moyo sana, kati ya motema.
Hatari. Maneno ya Petit hayo.
Yeah.
Petit, uliwaza nini kuandika Nalelayo?
Da,
Mapenzi tu ama ni nini ndani yake?
unajua nalelayo hakuna mtu ambaye apendi kupendwa hapa duniani.
Na kabisa.
Ndio maana dunia inaendeshwa na upendo. Wanaume sisi tunatafuta hela ni sababu ya upendo. Ndio maana niliona niwape kwanza nalelayo kidogo. Baby ajue jinsi gani nampenda.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Bila shaka wimbo ni mzuri. Hata yule ambaye amesikiza kwa wakati huu, mimi mara ya kwanza nausikia, lakini wimbo mzuri. Una muda gani tangu umeuachia wimbo?
Nahisi ndio umetimiza mwezi hivi.
Mwezi mmoja hivi sasa.
Yeah, mwezi mmoja. Yeah.
Tangu umeuachia wimbo huu mpaka hivi sasa una mapokezi gani?
Oh, mapokezi ni mazuri.
Ni yale ambayo uliyatarajia ama yamezidi?
Yeah, yamezidi sababu yananishawishi tena niachie bomu nyingine.
Bwana bwana bwana, mbona back to back zinakuwa nyingi sana?
Yeah. Muhimu tunajitafuta, unajua unapojitafuta lazima uje ki design nyingi sana. Huko unapiga piano, huko unakuja nini afrobeat, unakuja sebeni kidogo, unagusia hivi mduara, singeli. Bo, itakuwa kubalika wewe tunaenda nayo.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Nyinyi ni ndugu Petit pamoja na Fabrice.
Yeah.
Ushirikiano wenu kwenye kazi ukoje na mnasaidiana vipi mmoja mmoja ili kuweza kuongeza nguvu kwa mwenzie?
Ni mwingi sana sababu muda mwingi tunakuwa wote kwa pamoja. Tunakuwa tunashauriana vitu vingi, mzee tunafanyaje hapa? Takiwa tuachie bomu, unasemaje? Tuachie kwanza kitu cha kuchezesha, tuone hicho kitu atakipokea vipi.
Kwenye Nalelayo asilimia kubwa ni nani?
Mimi hapa.
Ni wewe umeandika mwenyewe au alikusaidia kuongeza vitu maneno?
Yeah. Yeah. Idea lazima iwepo sababu tunapokuwa wawili ni muziki ni kitu kina hoja ya watu wengi. Hata yule pale anaweza kusema bro, lakini hapo ukiweka kitu kama hichi naona kama kitaleta ladha fulani. Yeah.
Fabrice, wewe unazungumzaje ushirikiano wako pamoja na ndugu yako na uliongeza kitu gani ambacho unahisi kilikuwa kimeleta shamsham zaidi ndani ya Nalelayo?
Yaani hiyo nyimbo haingetoka mimi bila kuongea.
Kwa nini? Kwa nini?
Bo, yani kulingana na mazingira yangu mimi, ile nyimbo ingetoka bila mimi kuiruhusu, kwa sababu sisi tumekaa na watu kabisa, watu kama vile Wawera Soni. Nimekaa nao pale Kinshasa mwaka mzima, kwa hiyo nilikuwa na experience fulani hivi. Kuna kitu naweza kukisikia nikajua hiki ni kizuri, hiki kuna uzoefu fulani, hiki ni hivi yani. Nakuwa na hiyo sikio.
Ulitazama vipi Nalelayo na ukaiona ina ukubwa kiasi gani na hata kufikia hiyo hatua kusema kwamba bila wewe usingeruhusu na ukaruhusu?
Mbo, kuna vitu viliniconvince. Kuna vitu viliniconvince ndani nikasikia ni kama nyimbo ilikuwa ile hapo nitakwambia kuna mavitu fulani kwa mule ndani yenyewe ni convince hiyo nyimbo.
Ndio vitu gani tunataka kuvijua?
Lakini kuna vitu vingine vilikuwa sawa, tukaenda tukarekebisha kwa producer fresh.
Kitu gani unakiona kimeleta ubunifu zaidi tofauti na kazi zake za nyuma zilizopita?
Mbunifu hii iko na pressure. Hii iko na pressure fulani hivi. Iko na pressure tofauti ya zile nyimbo zake za zamani.
Nasikia kama piano piano hivi ndani huko.
Yeah, tumewaletea Afro Ngolo.
Inaitwa?
Afro Ngolo. Afro Ngolo ni piano Lingala afu unachanganya na Swahili. Yeah.
Najua mmejikita zaidi kwenye muziki wa band. Lakini nasikia ladha tofauti kama hiyo unayosema ama piano. Umeita nini? Neno gani hapa?
Afro Ngolo, Afro Ngolo.
Afrongo.
Yeah.
Ni jina lake kabisa ama ndo umelibuni hivi baada ya kuachia wimbo?
Afro Ngolo. Unajua sisi ni milima for life.
Why milima for life.
Ile ngolo Kibembe, mimi ni ambassador wa Bembe.
Oh.
Ukisema ngolo kwa Kibembe ni milima. Kwa hiyo sasa ile milima ndio inakuletea afro ambayo inachanganya vitu.
Aha. Okay.
Yeah.
Hapo nimekupata vizuri. Tutegemee mkibadilika zaidi.
Sana na sana, sababu vitu ambavyo vinakuja vita ni kubwa.
Vitu gani hivyo ambavyo unasema ni balaa kubwa zaidi?
Hivyo vitu ambavyo vinakuja hatuwezi kuongelea sana, sababu mashabiki ndio wanakuwa waamuzi, marefa.
Mizigo inakuja.
Acha tutoe vitu. Wewe unaweza ukatoa kitu ukafikiria kitu kini kikubwa sana cha ajabu sana, lakini mashabiki wakaona mbona jamaa hivi. Acha tuachie mashabiki na Mwenyezi Mungu.
Na kwa kweli, kwa kweli.
Yeah.
Sasa hivi mabadiliko yanajitokeza, tuko kidijitali zaidi.
Yeah.
Mambo ya kimtandao yamekamata nafasi yake sana. Kwenu nyinyi mnatumia vipi jukwaa hili kuhakikisha kwamba kazi zenu zinakwenda kuonekana na kufika mbali zaidi, lakini kuleta ile ladha na ubunifu wa kipekee?
Kama mimi nitataka tu kusema kidogo pale. Fabrice Mauzo na Petit Mauzo, watu wasituzoee tu kibendi bendi, hapana. Sisi tuko watu tunapiga miziki yote hapa duniani. Hata beat ya kanisa ikija hapo tutamwimbia Mungu mpaka kila mtu ataokoka.
Ya kweli kabisa.
Kwa hiyo sisi hatuna ma artist eti wa muziki moja, hapana. Sisi ni ma artist wa kupiga muziki wote wa dunia. Unapomwona Fabrice, unapomwona Petit Mauzo, unapomwona pia na kaka yetu mwingine pia Redok Mauzo. Sisi tuko kwenye mfumo wa kidunia zaidi, sio mfumo ya sehemu moja, hapana.
Kwa hiyo mnalitumia kisawasawa jukwaa la kidijitali kuweza kupush kazi zenu?
Yeah. Yeah.
Natumia freshi. Tena wazoefu kabisa, tena wa muda mrefu.
Aha. Tunavyozidi kusonga mbele, muziki wa dance una nafasi yake, lakini wakati mwingine kama unazidiwa kidogo kutokana na wimbi la ujana sasa hivi na muziki huu mchanganyiko kama ambao mmeuingia ndani yake, ama piano, bongo flava zile na vitu vingine vingi vilivyomo katika muziki wetu wa hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Kwani nyinyi hili mnalionaje? Na
No, ule muziki upo ni air time tu. Air time ya hapa.
nakumbuka ile neno uliwahi kulizungumza kipindi cha nyuma.
Mauzo.
Ujue muziki ile unakuta mtu anapiga muziki dakika 7, 10. Kwa hiyo sasa airtime ya hapa inakuwa itoshi, matangazo yanakuwa mengi, nyimbo inakuwa haishi. Lakini ngoma zikija dakika 3 2, nyimbo inaisha na matangazo yanaendelea.
Ndio hichi ambacho mnakifanya sasa hivi.
Yeah.
Na lakini watu pia wanapambana pambana pia, mabendi pia imeamka. Ukiangalia pia asilimia mabendi karibuni zote zimeamka.
Vitu gani ambavyo nyinyi kwenu mnakuja navyo kuleta utofauti sasa katika anga la muziki wa dance hapa nyumbani Tanzania, na lipenye kama ambavyo mmesema nyinyi hamtaki kuishia tu hapa hapa, mnataka kwenda mbele zaidi?
Yeah. Yeah.
Na ndio maana nilikwambia sisi wasitegemee kuja kutuona tu sijui muziki ya dance. Petit Mauzo atakuja na rumba, Fabrice Mauzo atakuja na rumba. Si hatutabiriki. Sisi ni kama radi, mvua inaanza kunyesha, hujui radi itakuja design gani. Kwa hiyo hapo leo unakutana na Afro Ngolo. Chano limechanganya changanya. Watakuja kukutana na Afrobeat ya kutulia, watasema hawa jamaa vipi? Watakuja kukutana na Singeli. Watakuja kukutana na kibao kata.
Mpaka kibao kata. Mikakati ndani ya mwaka huu ikoje?
Yeah, unajua mtu unapokuja inatakiwa kuja kitofauti tofauti.
Sawa sawa
Nataka
Yeah.
kabisa.
tukipiga singeli inamia kudensi. Tukipiga nini kibokata inamia kudensi. Kwani si wanasema sisi na muziki wa dance. Lazima tusihamishe huko.
Tumekata mwaka sasa hivi.
Yeah.
Tuko Julai hii, tunaelekea August, maana mwaka unaendelea kutamatika, sio?
Yeah. Mwaka unakatika katika.
Yeah.
Kwenu nyinyi mna mipangilio gani na vitu gani ambavyo tuvitarajie katika nyakati hizi zilizosalia kabla 2026 haijatamatika?
Ujue kwenye ma project mipango iko sawa. Hapa ni kuacha back to back tu. Lakini cha muhimu chengine ni kumshukuru tu Mungu bado tuko hai.
Yeah.
Aendeleze ile mipango kama tunavyopanga na aitimize sasa kwa wakati wake. Sababu mwanadamu anaweza kupanga leo, Mungu akapangua kesho.
Na kwa kweli, kwa kweli.
Kwa hiyo mashabiki wa Tanzania nzima na dunia nzima, sisi tunaomba support yao. Tunaomba support yao na wategemee mazuri ambayo yanakuja juu yao kupitia muziki wetu.
Na support ni kuja kwenye ma platform zetu, Petit Mauzo, Fabrice Mauzo.
Yeah.
Tunapatikana kwenye all media platform.
Ndio.
Anafika pale, ana subscribe, anaangalia nyimbo, ana share na like. Ile ndo support kwa mwanamuziki pale, kwa support pia.
Sawa sawa kabisa. Kitu gani mkikitazama mnakitamania zaidi, mbali ya kwamba Project ziko tayari, vitu vingi viko juu ya meza, bado tu kuachiwa vipate kwenda. Ukiachilia hili la kusema support ya mashabiki, nini chengine mnakitazama kwamba pengine kingefanyika kwa nyakati kama hizi kingeendelea kupush muziki wa dance na kufanya kuwa juu zaidi?
Ni hela tu.
Hela.
Hela. Yeah. Unajua ukiwa na hela unaufungua kabisa, kufungua sehemu kubwa sana. Yeah.
Tunazipataje sasa hela?
Ndio sasa unatakiwa sasa mbinu, upange mbinu, sababu mbinu hela nazo hazipatikani kichwa kichwa tu hivi.
Hela ni kuzitafuta. Hela ni mbinu.
Yaani hata kutoa hela kwenye mikono ya mtu lazima umpangie project, bro, mimi kuna 1 2 3 unanisaidiaje? Yeye sawa hela zake anaangalia, kidogo vipi? Ndio zitaenda kuzama au zitazama matunda. Hapo inakuwa ni ngoma mbili. Unamwachia yeye sasa mwenye hela zake. Yeah.
Sasa kabisa. Time yetu inatukimbia sana hapa na tamani tungezungumza mengi zaidi, labda kubwa lile la msingi la muhimu ambalo mnataka kulifikisha kwa mashabiki wa muziki wa dance, mashabiki wa Petiti pamoja na Fabrice ni kitu gani?
Waambie tu Milima for Life tunakuja, tunahitaji support yao. Yeah.
Hiyo kutoka kwako.
Na tunawapenda sana. Hata viongozi wetu ambao wametufanya leo tuwe hapa tunawapenda sana.
Fabrice?
Kwa mimi labda tu ningesema kama miziki hii, miziki tunapiga ni kwa sababu yao. Hakuna kitu tunaweza kufanya bila wao. Kwa hiyo support yao, support ya Watanzania, wana East Africa, wana dunia mzima, wakuja watusupport. Kutusupport ndio ile unakuja kwenye platform zetu, una hivyo, una subscribe, unafanya nini, mambo yanakuwa hivyo, unakuta hata sisi tunapata motivation wa kuwaletea kazi nyingine.
Sawa sawa. Nalelayo ndo hii imeachia ndani ya mwezi, ina mwezi mmoja sasa hivi.
Yeah.
Ukiachana na Nalelayo, ngoma gani pendwa zaidi ambayo mkipiga kwa kweli mnaitikisa? Tunataka kuisikia hapa kwa pamoja.
Yeah. Unajua mangoma yako mengi.
Ndio tutataka mchague tu moja ambayo mnaweza mkaimba hapa kwa pamoja tukafurahia dance yenu wakati tunaaga hapa.
Sawa, haina noma. Acha tuimbe ndoa ya Brother Fabe.
Ndoa.
Sababu na leo tumeisha imba, acha tuende na
DJ Chick, tunaweza kuipata ndoa? Hebu tutafutie tafadhali ndoa. Ndoa imelenga kwenye kitu gani? Neno lenyewe ndoa, lakini kuna nini ndani yake?
Ndoa. Ndoa inalenga kwenye familia.
Maana ndoa ni pana bwana.
ndoa ndoano ni pana.
Marafiki, ndugu, jamaa na familia wote tumewalenga pale.
Aha. Kwa hiyo hii mkipiga bwana watu wanakuwa na wanachizika kweli kweli.
Anapata na ujumbe mzuri pia.
Sawa sawa. Kadri DJ Chick na tutafutia hapa, basi mimi naomba tu nikukumbushe kwamba kupitia 92.1 Crown FM, wakati tunaondoka hapa ndani 3 kamili, Joga Bonito inafuata pale. Kwa hivyo tafadhali usiondoke, endelee kusikiza mengi ambayo yanaendelea katika viwanja mbalimbali vya michezo ndani na nje ya Tanzania. Kadhalika usiache kutazama marejeo ya Kasri pale saa 4 kamili kupitia Crown TV chaneli nambari 415 kwenye kisimbuzi cha Azam. Tafadhali fanya hivyo ili uweze kututazama kwa uzuri kabisa. DJ Chiki yuko tayari hapa. Basi nami niseme kwamba sina la ziada, naaga kabisa hapa. Tukiondoka na Fabrice pamoja na Petiti hapa Mauzo, wao wanaondoka na kibao hiki kinaitwa Ndoa, watakiimba hapa kwa uzuri, afu baadaye sisi tunaachia ngoma yenyewe, muendelee kufurahia na kuenjoy zaidi. Naitwa Samira Suleiman, panapo majaliwa kesho nayo siku 12 kamili mpaka 3 kamili ndani ya Kasri. DJ Chick tafadhali.
Usisahau baby,
Mimi na wewe ni kitu kimoja.
usisahau baby,
Mimi na wewe ni kitu kimoja.
usisahau baby, wow.
Na wewe ni kitu kimoja.
Usisahau baby.
Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Oh, mbele ya wazazi wangu, mbele ya wazazi wako, na kuvisha pete uwe wangu wa milele. Kama ni mapendo nitakupa wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu. Tuna furaha wazi, ni mwenyewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu. Tunafurahia na matajiri na marafiki na ndugu zangu.
Unafurahia na majirani na malia na ndugu zangu, usisahau baby, nina wewe ni kitu kimoja, nina wewe ni kitu kimoja, nina wewe ni kitu kimoja, nina wewe. Mapenzi matamu kutoka moyoni, yahitaji uvumilivu, yahitaji busara na hekima. Mapenzi matamu kutoka moyoni, yahitaji uvumilivu, yahitaji busara na hekima. Nakupenda, nakupenda, nakuhitaji baby, uwe wangu wa maisha, wewe peke yangu. Nakupenda, nakupenda, nakuhitaji baby, uwe wangu wa maisha, wewe peke yangu. Nakuhitaji baby, uwe wangu wa maisha, wewe peke yangu. Nakupenda, nakupenda, nakuhitaji baby, uwe wangu wa maisha, wewe peke yangu. Ndoa ni kitu kilichopangwa na Mwenyezi Mola, tukipendana muoane. Ndoa ndoa, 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 ndoa ndoa na ibarikiwe. Mimi na wewe ni kitu kimoja, mimi na wewe ni kitu kimoja, mimi na wewe ni kitu kimoja, mimi na wewe ni kitu kimoja.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.